Mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga dawati letu la habari ni kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ameweza kukamatwa na maafisa wa polisi sasa hivi kwa kosa hili kubwa. Mwangaza amekamatwa sasa hivi alipokuwa akiendesha programu ya Okolea katika Ruiga ya Kati huko Imenti. Katika taarifa yake baada ya kukamatwa gavana huyo, Mwangaza amethibitisha kuwa kweli yuko mikononi mwa polisi sasa hivi. Hata hivyo, amelaumu mamlaka kwa kushindwa kuendelea na hatua zinazofuata za taratibu za kisheria baada ya kukamatwa kwake. Kulingana na gavana, maafisa hao wa polisi wamemzuilia kwenye gari la polisi sasa hivi. Nikimnukuu alisema, "Niko chini ya ulinzi, maafisa wa polisi hawataki kunipeleka kituo cha kufungua mashtaka, wamenishikilia kwenye gari hili la polisi kwa saa 2 sasa," alisema. Inasikitisha kushuhudia kupunguzwa kwa juhudi za maendeleo ambazo zimekusudiwa kusaidia walio hatarini katika jamii yetu. Vitisho kama hivyo visiruhusiwe kukatiza maendeleo katika jamii ya Wameru, aliongezea Kawira Mwangaza. Kukamatwa kwake kunakuja wakati MCAs mnamo Jumanne walipanga masuala 7 kama sababu za kushtakiwa kwake. Katika shtaka la kwanza, MCA walimtuhumu Mwangaza kwa ubadhirifu na matumizi mabaya ya rasilimali za kaunti. Wanadai gavana huyo amekuwa miongoni mwa wengine akifuja pesa za kaunti kinyume na sheria, akitumia jamaa zake ama familia yake wakiwemo dada zake, kaka zake na mpwa wake. Wanamshutumu gavana wa Meru kwa kutoa pesa za kaunti kwa kisingizio cha malipo ya vifaa mbalimbali ambavyo hutolewa na jamii zake. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na kukamatwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.